Hii msitu yetu ya Marsabit coverage acreage yake ni 15,280.9 hectares. So ile covered 13,000 ni ile msitu kubwa kubwa, lakini 2200 ina cover shrubs area, especially kama Karare, Hula Hula, kuna mahali iko shrubs. Ile challenges tuko nayo hapa kwa hii msitu yetu ya Marsabit ni mambo ya encroachment, pia mifugo. Hii mifugo tumediscourage ya kwamba wanyama haitaingia msitu kwa saa hii unless juzi tulilaunch mambo ya CFA, inaitwa Community Forest Association. Tutawasiliana na hawa, tutakuwa tutakishikana na hawa ndio tutafanya mambo ya grazing in the forest. Juzi tarehe 27 tulilaunch mambo ya CFA ambaye imelaunchiwa, ambaye sasa watakuwa wakifanya kazi pamoja na Kenya Forest Service hapa Marsabit, jimbo la Marsabit. Pia sasa nilikuwa nataka ile nini tulikuwa naye kidogo ni mambo ya encroachment area Karare, hapo ukifika ile Gof Bonkole, pia Karantina, Sagante imekuwa encroached. Because kwa nini imekuwa encroached? Because boundary alignment haiko sawa. Sana sana hii line ya KWS wire inachangia kidogo encroachment because hiyo line ya wire haipiti exactly kwa boundaries. Ukienda mahali kama sasa Karatina, hapo kuna mahali inapitana boundaries ya Kenya Forest Service na KWS, wire KWS. So watu wanakuwa na chini kidogo, tisho kidogo ya koa, watu wanaangalia waya, lakini waya sio encroachment. Hapo hapo awali, hata leo asubuhi tulitembea kidogo tukiangalia mahali fire breaks inapita. So at least we have discouraged them wasifanye, wasi encroach. Pia ukipita hapo Karantina, pia kuna mahali inatolewa kama changarawe, ndio tumediscourage watu wasiende wasitoe because hapa ni ndani ya Kenya Forest Service. Wakitaka pengine kibali wakuja ofisi, ndio tutawahudumia kama wananchi wa Kenya. Pia tulikuwa tunasema at least because of the hii directive ya president ya 15,000 planting trees, tume encourage watu wapande miti because Marsabit tumepewa 2.4 billion ambaye in 10 years term, but 240 per year, 240,000 seedlings per year. So we are encouraging, tuna encourage watu ya kwamba wapande miti at least hata kwa mashamba yao, miti kama ya matunda na ile kawaida ya misitu, so that unaona misitu inachangia tena climate change. Unaona sasa kama area kama Marsabit ni different, completely different na mahali kama Chalbi, because huku mahali iko msitu naye inakuwa na hewa mzuri ya kuvutia. So ndio sasa tunasema kila mtu at least wapande miti. Miti tunauza, miti ni rahisi, shilingi 20 kwa miti moja, kwa seedlings moja, so that at least tupate mvua mzuri, hewa mzuri katika jimbo hii. Nilikuwa nawasihimiza wananchi ya kwamba nilikuwa nasema juzi wakati tulikuwa tuna launch mambo ya CFA, karibu watu wengi waingie, because kama hautakuwa kwa CFA hutakuwa na beneficiaries ya hii misitu. Whoever ako kwa CFA hako na haki ya kuaccess hii misitu, mambo ya kutoa kuni, mambo ya malisho, mambo ya kutoa madawa na anything ile activities na mambo ya ecotourism uko na haki ya kufanya within this forest ya Marsabit Forest. So ndio tunahimiza wananchi at least waingie CFA kwa wingi. Mpaka saa hii hatujafanya watu wengi wengi kwa kweli wamefanya registration. So kama hatuta register hatutakuwa na hii kibali ya kuingia misitu. So nawahimiza wananchi wote wa Marsabit kufikia Sagante Central hapa, ikifikia Hula Hula, Karare, along the wale wanazingira msitu, tunataka wawe wameregister na CFA, inaitwa Saku Community Forest Association. So lazima mregister so that muaccess hii msitu ya kwa urahisi. Kama haitakuwa hivyo, hutapata kibali ya kuingia msitu.
Hapo.
Place haiko exactly on the boundaries of Kenya Forest Service.
Ukiangalia hii map iko twice. 1932 the first adjudication survey ya Kenya Forest Service, hii misitu ya Marsabit Forest ilikuwa 1932. Secondly, gazettement ilikuwa 1944. 1944 ndio sasa hiyo boundary yake, wakati KWS waliweka hiyo waya yao hawajaweka exactly on the boundary. So unaona mahali ingine kabisa waya inapita inaingia ndani, especially ukikuja hapo Sagante, kuna mahali ingine inaitwa Agents Muda hapo Gabra Skin, kuna mahali waya iko ndani na boundary yetu ya forest iko nje. So unakuta at some acreage of land imekatwa nje. So ile kitu imeleta shida sababu ya wananchi saa hii ni hiyo waya ya KWS ambayo wanafikiria ni boundaries but not boundaries.
So in short unaweza sema hakujakuwa na ushirikiano kati ya KWS na KFS, ama they just ignored wakieka?
Wali ignore what happened wakati wanafanya mostly wakati hiyo wa ile AFD project ya AFD walikuja wakiweka hiyo waya, ni kama walikuwa wanafungia KFS nje. So ile mkutano walikuwa na nje, ile agreement walikuwa wanaandika waliweka nje. So kama wangekuwa pamoja, at least wangeweka exactly on the boundary of the forest, so iende vizuri. So ni kama walifungiwa nje. Yeah.